Amen.
Nawapenda.
Aha. Chap.
Ninamshukuru Mungu kwa kunifikisha mahali hapa. Ni mara yangu ya kwanza.
Wow.
Natokea Monduli. Nilikuwa namsikiliza Mwalimu Onesmo kwenye redio. Nikawa naumwa na kifua. Nikatuma message, mtumishi, naomba uniombee kifua kinaniuma. Kwanza siku hiyo kifua kikaponea hapo hapo. Alafu nimeona mabadiliko mengi sana kwanza nilipokuwa namsikiliza kwenye redio.
Jesus.
Nikamwambia leo Mungu natamani nifike hapo. Ninamshukuru Mungu kwa kunifikisha.
Ulikuwa unatusikiliza kupitia redio gani?
Sikumbuki, ila nilikuwa nasikiliza redio.
Ukiwa Monduli. Thank you. God bless you. Tumshangilie Yesu aliyemponyesha. Sasa huyu yeye alitendewa akiwa nyumbani, amerudi kumtukuza Yesu. Karibu.
Shalom.
Shalom.
Napenda kumshukuru Mungu kwa uponyaji. Nakumbuka kongamano lililopita la kuombea familia ilikuwa tarehe 27, kama sikosei, tarehe 27. Mtumishi ilikuwa ni siku ya mwisho ya kongamano.
Yeah.
Mtumishi akasema ilikuwa ndo anamalizia malizia ile jioni kabisa. Nilikuwa nimekaa pale nikawa namwambia Mungu usimalize, mtumishi asimalize kabla mimi sijapokea uponyaji. Nilikuwa naumwa sana. Tumbo langu lilikuwa linaniuma na nilikuwa sijui nini kinaniuma. Yaani kulikuwa kuna kitu ndani ya tumbo. Yaani kinaama, nikawa naumwa mpaka nasikia upande mmoja hivi kama na paralyze. Mtumishi siku yake akasema kuna mtu ambayo anajua kama ana uvimbe tumboni. Mtumishi alivyosema hivyo nikadondoka. Na siku hiyo hiyo nikapokea uponyaji, kile kitu kiliniisha. Nilikuwa naumwa sana.
Hebu tumshangilie Yesu aonaye sirini na aponya. Thank you. Asante Bwana Yesu.
Amen.
Amen. Thank you. Karibu.
Shalom kanisa.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu aliyeniheshimisha kusimama mahali hapa na kutoa ushuhuda mbele yenu.
Amen. Amen.
Tulianza kuabudu hapa mwaka jana mwezi wa 9. Nakumbuka tulikuja na siku ya kwanza tulipotea ile eneo, lakini kwa neema ya Mungu tukafanikiwa kuja siku inayofuata. Tulikuja kipindi ambacho kuna semina ya familia, na tulikuja wakati sahihi kwa sababu tulikuwa tuna changamoto za kifamilia mimi na mume wangu. Tumekuwa na biashara ambayo tulifanya zaidi ya miaka 2 ambayo kwa kweli ilikuwa haina matunda. Tulikuwa tunafanya kazi lakini matunda yalikuwa hayaonekani. Kwa hiyo tumestruggle sana ndani ya miaka 2. Tulipokuja mahali hapa na mafundisho na mwalimu alivyokuwa anafundisha, kila wakati alipokuwa anafundisha maneno ya mguso yalikuwa yanakuja moja kwa moja kwa ajili ya familia yetu na ile biashara. Lakini hali ilikuwa inazidi kuwa mbaya. Kila tunavyokuja kuabudu hali inazidi kuwa mbaya. Lakini mwalimu nakumbuka kuna siku alifundisha akasema, unapotaka kutoka kwenye kifungo shetani anapata wivu. Kwa hiyo anaweza akazidi kukaza kamba. Lile neno likawa linanitia nguvu. Kila tunapokuja hali inakuwa mbaya zaidi. Na tukafika mahali ile biashara ikawa kama imekufa. Kwa hiyo tulipokuwa tunavuka sasa mwaka, kile kipindi cha kuingia mwaka mpya, tukashika lile neno ambalo linasema la mwaka huu kwamba Mungu atatimiza mambo yetu. Tulikuwa kwenye hali mbaya sana. Hali ya uchumi ilikuwa mbaya kiasi kwamba hata nauli tunakosa ya kuja hapa, tunakosa hata sadaka. Kwa hiyo mimi binafsi nilikuwa nikisikia shuhuda naona kama, yani nilikuwa naona kama ni vitu ambavyo sivielewi. Basi nikawa namsihi Mungu kwamba hebu badilisha. Lakini tukiwa kwenye ule mfungo wa siku 21 wiki ya pili, tukapata mafunuo ya neno kwamba mwalimu alisema kuna watu wako hapa vitu wanavyofanya sio vya kwao, wanaigiza. Yaani wamewekwa kwenye maeneo ya biashara, vitu wanavyofanya ni kama mchezo. Kwa hiyo tukashika lile neno, yani mwalimu akiwa analisema linakuwa kama linachapa kwenye moyo. Yaani unasikia kama anakuchapa moyoni. Tukawa tunazidi kumwomba Mungu. Siku iliyofuata tukapata mafunuo kwamba hii sehemu tunaofanya biashara sio ya kwetu. Tukaendelea ile wiki ya tatu. Wiki ya tatu tukiwa tunamalizia sasa zile siku 21, siku ya 19 mwalimu akasema kuna watu watakutanishwa na mtu na watabadilisha kitu kwenye maisha yao. Watu wa Mungu, tulitafutwa na mtu ambaye tulipotezana naye zaidi ya miaka 4. Alitutafuta akiwa na gari na mke wake, wakatutafuta mpaka wakatupata kwenye eneo la biashara tulilokuwa, ambalo lilikuwa limekufa, tumekata tamaa.
Jesus.
Yaani tunaenda tu kazini kwamba ni watu tuende tukafanye majukumu, lakini mwisho wa siku hamna kitu. Wale watu wakatukuta na wakatupa connection ambayo nambariki Mungu wa hii madhabahu.
Hebu mshangilie Yesu.
Siwezi kuelezea.
Shangilie tena Yesu.
Yaani tukiwa hatuna mtaji, tukiwa hatuna chochote, Mungu alikuwa kama ametutoa yaani kama mtu amekutoa kwenye kiti akakuweka mahali.
Kwa hiyo Mungu alitupa eneo la biashara mjini katikati.
Jesus.
Katikati.
Oh.
Tukiwa hatuna mtaji kabisa. Yule mtu alitupa eneo bila kodi na mtaji ukawekwa, ambao tumefanya biashara ndani ya wiki 2 ule mtaji umesharudi.
Ai. Shangilia tena Yesu. Oh my God. Jesus.
Naomba niwatie moyo, hii madhabahu Mungu anafanya. Yaani siwezi kuelezea.
Oh.
Mungu ameweka mambo mengi, ameinua mtu kwa ajili ya ada za watoto ambao walifukuzwa, walikaa nyumbani miezi 4.
My God.
Watoto wamerudi shule.
Jesus.
Mungu ameweka ubize ambao mpaka sasa hivi namuomba Mungu anipe neema nisikose kipindi. Siwezi kuelezea.
Ubize umekuwa mwingi.
Yaani siwezi. Mungu wa hii madhabahu anatenda.
Jesus. Yesu apewe makofi. Jesus. Oh. Oh. Mume.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ameelezea mambo mengi, lakini kuna jambo moja lilitokea juzi Jumatatu. Wakati tumeanza hii biashara tulikuwa tuna mambo mengi sana ambayo tulitakiwa tuwe tumeyakava, lakini hatukuwa tumeyakava, ikiwepo swala la mtoto. Mtoto amekaa nyumbani zaidi ya miezi 4 au 5 na ni wa standard 1. Tukiwa tumeanza kuweka hela kwa ajili ya ada, maana tulihama location ya biashara na makazi. Tulikuwa tunaweka hela, mtumishi akatangaza Jumamosi iliyopita kwamba kuna project ya kununua eneo la huduma na inatakiwa watu waanze kuanzia 500,000. Wakati hatujaweka hata hela ya mtoto ya shule, Jumatatu mimi nikaja, nilichelewa kwenye maombi, nikakuta amemaliza ile maombi ya wale watu waliokuja. Lakini kuna kitu moyoni kaa kinaniambia, kwa hii mpenyo ambao Mungu amewapa, hebu weka ahadi yako. Lakini wakati huo mimi napiga hesabu zangu kichwani kwamba nitafute hela nipate hela ya kununua ya project ya hapa na ada ya mtoto, ikawa nakuja kama 1,200,000 hivi. Wakati watu wanaanza kupledge, nikawa nimeshika simu yangu napiga hesabu ili kuangalia biashara kila siku na shilingi ngapi nitakuwa nafanya saving. Akaja mtumishi Rahabu akawa anataka kuandika. Nikamwambia ngoja nisaidie kwanza. Nikaacha kupiga hesabu, nikamwambia Mungu, wewe ni Mungu ambaye huna limitation. Najua utanipa ada ya mtoto na hela ya hii project. Baada ya kuondoka Jumatatu, tukakaa Jumanne. Imefika Jumatano saa 7 mchana, akaja mtu ofisini kwetu. Tukamhudumia vizuri, akasema na maongezi na wewe Baba Ethan. Tukakaa pembeni, akaniambia sasa, kwa hii wiki yote nimekaa, Mungu amekuwa akinisemesha kuhusu wewe na familia yako. Naomba nikwambie, naomba utafute shule ya mtoto, shule yote ambayo ninaweza nikalipa ada ya mtoto kwa kipindi chote hichi.
Mshangilie tena Yesu. Mshangilie tena Yesu. Oh my God.
Kwa nikagundua kwamba zile hesabu nilizokuwa napiga zilikuwa ni za kwangu, hazikuwa za Mungu. Mungu alikuwa anajua ni wapi hiyo pesa itatoka, ni wapi, ni mtu gani ataileta. Kwa hiyo namtukuza Mungu kwa ajili ya hiyo. Mwalimu, nashukuru sana.
Na sisi tunamtukuza Mungu.
Amekuwa zaidi ya baba kwangu. Yaani kwenye kipindi cho kigumu tulichokuwa tunapitia, amekuwa sana karibu. Kuna kipindi hata nafika hapa ananiona, anajua kabisa huyu ana hali fulani, anaweza akatoa nauli akanipatia ili kesho nisikose kuja ibadani na familia yangu.
Tumshangilie tena Yesu.
Ni kipindi kifupi sana, lakini mguso ambao Mungu amemtumia kuleta kwenye maisha yangu, kwa kweli siwezi kuelezea. Namtukuza sana Mungu. Mungu awabariki.
Thank you. Tumshangilie tena Yesu. Sasa you can see ada ya mtoto alikuwa hajajua direction yake, lakini anasema no, eneo la huduma. See what God has done. Angalia kile Bwana amefanya tayari. Tumshangilie tena huyu Yesu. Yesu asante. We bless you. Thank you Jesus. Asante Roho Bwana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mnamsikia vizuri?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamtukuza Mungu sana. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo litukuzwe.
Amen.
Kupitia huduma ya Mbingu Duniani, Mungu aliye katika Kristo Yesu amenitendea mambo makubwa na ajabu kwangu mimi na familia yangu na mke wangu na watoto. Namtukuza Mungu katika jina la Yesu. Ilikuwa mwaka 2013, mimi nilikuwa ni mtu wa kusafiri sana ndani na nje ya nchi, na nilikuwa napenda kuvaa kofia. Mwaka 2013 nilipovua kofia, ikawa kama kuna kitu kimebakia upande wa paji langu la upande wa kushoto wa paji langu la uso. Hiyo kitu ikawa inakuwepo, inaondoka. Kuna wakati mwingine huwa nilikuwa najaribu hata kufanya hivi, japo sijavaa kofia, lakini hiyo hali ikawa bado haijaachia.
Sasa wakati wa maombi ya mwezi uliopita nikawa nimesimama pale, mtumishi akasema, Nyange, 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 kuna nguvu inakufuatilia. Kweli mtumishi alifanya maombi na hiyo nguvu imeondoka kuanzia leo, sijawahi kuisikia tena. Namtukuza Mungu katika jina.
Yesu Kristo, pokea utukufu. Jesus.
Pia mke wangu akawa na maumivu sehemu za ubavuni kwa nyuma. Sasa nikawa maumivu ya muda mrefu. Nikawa nasema Mungu Baba, sije ikawa hii ni figo. Sasa wakati wa mafundisho ya neno la Mungu hapa, mtumishi akawa amesema kwa vile tumetumia muda mwingi kwenye mafundisho ya neno la Mungu, maombi tutaifanya siku inayofuata. Na ilikuwa kama siku ya Ijumaa au Jumamosi. Nilikuwa niko pale. Mtumishi anasema omba, omba kwa bidii. Nikawa namuombea mke wangu. Namshukuru Mungu kwa sababu Mungu alijibu, na nilipofika nyumbani yale maumivu yamekoma mpaka leo sijasikia tena.
Kwa nini Yesu tusikushukuru tena na tena na tena? Thank you Jesus.
Mimi ikatokea siku moja nikaa naumwa. Lakini sasa nikaa nasema yale maombi yalivyo mazuri pale mbingu duniani sitapenda nikose. Japo nilikuwa nimepanga kwamba siku hiyo niende hospitalini, lakini nikasema sitakosa. Nilipofika nikaa naingia pale getini pale, watu wa Mungu, nawaambieni hichi ndicho kilichotokea. Nilipovuka pale kuingia, nilipopita pale langoni kuingia, kadri nilivyokuwa nanyua hatua kwenda kufuata kiti kukaa, yale maumivu yalitoweka. Yaani mpaka nakaa kwenye kiti hamna maumivu mpaka leo.
Asante Yesu.
Namtukuza Mungu katika jina la Yesu.
Yesu tunakutukuza.
Amen. Amen. Amen.
Shangilie tena Yesu. Shangilie tena Yesu. Thank you.
Haleluya, shalom.
Shalom.
Binafsi mimi napenda kumshukuru Mungu. Mungu amekuwa mwaminifu sana katika maisha yangu. Napenda kumshukuru Mungu sana kupitia kongamano la familia katika madhabahu hii. Mimi nimemuona Mungu sana mimi pamoja na familia yangu. Kongamano lililopita mtumishi alisema kuna watu watapokea kazi. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa nimekaa saidi ile kule, hapo hapo nikadondoka. Kesho yake Jumatatu dada yangu akawa ameanza kazi. Na kazi anayoifanya yani ni tofauti na ambacho hajasomea kabisa ualimu, lakini amepata kazi nzuri kwenye international school. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, Mungu ni mwaminifu mno.
Hebu Yesu atukuzwe tena, anaitekea maisha yetu. Mshangilie tena Yesu. Thank you God.
Najua watu wengi sana wanapitia katika changamoto ya ajira. Namuomba Mungu kupitia ushuhuda huu, Mungu aende akawatendee mema.
Pokeeni hiyo neema katika jina la Yesu. Thank you.
Na pia pili, napenda kumshukuru Mungu kupitia kongamano la familia mahali hapa. Familia yangu imekuwa na umoja na upendo, zile chuki zilizokuwepo sasa hivi hamna tena. Namshukuru Mungu sana.
Tumshangilie tena Yesu. Thank you.
Namshukuru Mungu sana. Mungu ameinua watu wanalipa ada kwa ajili ya watoto wangu. Kwa ajili, namshukuru Mungu sana, mtu ambaye nilikuwa si expect kwamba iko siku atanisaidia, lakini ndio huyo analipa ada karibu za mwaka mzima za wanangu.
Kwa nini Yesu tusikushukuru tena?
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
Thank you.
Mungu sana.
Thank you.
Amina.
Oh, shangilie tena huyu Yesu. Tumshangilie tena huyu Mungu. Mungu anayefuta watu machozi ashangiliwe tena. Oh my God. Karibu.
Shalom kanisa.
Shalom.
Napenda kumshukuru Mungu sana kupitia madhabahu hii. Nimekuja kongamano la familia mwaka jana, Mwalimu Onesimo alikuwa anafundisha, ilikuwa mwezi wa 10. Nilikuwa na vita kubwa kwenye ndoa. Nilikuwa na adui anapambana na ndoa yangu. Alizaa na mume wangu watoto wawili na baba yake ni mganga. Alitamani mpaka kuniua. Alinitumia ajali ya toyo haijaniua. Akanitumia ajali, akaninulia, nilikuwa mjamzito, akanulia mtoto tumboni.
Yeah.
Lakini sikufa. Kuja madhabahu hii nikaingia kwenye kongamano la familia la kukomboa familia mwaka jana. Nikaanza kongamano mwanzo mwisho. Nakumbuka siku hiyo, siku ya mwisho tunamalizia kongamano, mtumishi akasema kila anayetesa familia hizi, kila anayetesa familia hizi iwe mwisho. Tarehe 29 ndio nakumbuka tuliomba hayo maombi. Tarehe 4 mwezi wa 11 yule adui akafa. Sikujua kinachoendelea kama alikufa, lakini mume wangu akaniambia mwenyewe kwamba unajua fulani amekufa. Nikamwambia amekufa, akaniambia amekufa.
Ukajifanya kuumia.
Nikamwambia pole sana. Akaniambia amekufa, nimepigiwa simu kwamba ameshafariki na alikuwa. Kumbe mimi nilivyokuwa kwenye kongamano la familia napambana na maadui anayepambana na familia yangu na mimi. Kumbe aliumwa ghafla akazidiwa akapelekwa kwao.
Akaniambia amefia kwao, ndo nimepigiwa simu nikamzike. Nikamwambia nenda kamzike sababu umeshazaa naye.
Hapo sasa una shida hata akienda kwa sababu nani anakumbuka siku moja hapa Jumapili moja ikawa natamka maneno ya ukali. Sasa kuna Farao akijifanya mbishi sana, pigo la mwisho wa Mungu anafanya vitu vingine. I'm telling you.
Na nilivyokuwa naomba, nina binti yangu amemaliza degree ya sheria. Nilivyokuwa naomba kwenye ile kongamano la familia, alikuwa anapambana sana na yule binti kumsumbua sana. Na kijana wangu mwingine naye amemaliza diploma. Nikamwambia Mungu, kama huyu adui ataendelea kuishi na kutesa familia yangu, kufa na afe, kama Onesimo alivyosema. Mungu, kufa na afe. Alivyokufa, namshukuru Mungu, mtoto wangu amepata ajira, CRDB Bank wamemuita.
Yesu atoaye ajira, miracle job, miracle job. Thank you Holy Spirit.
CRDB Benki walichukua jina lake, alimaliza Mzumbe University Mbeya. Kumbe walichukuaga jina lake 2020. Wakawa alivyoenda kufanya interview akamuita kwamba njoo fanya interview. Kufika kwenye interview akazuiliwa. Hakufanya ile interview. Akamwambia mbona mnanizuia na wakati jina langu limechukuliwa kabisa chuoni, maana alikuwa first class darasani.
Wow.
Akawaambia huruhusiwi kufanya interview, umeshachelewa. Akamwambia mbona sijachelewa, ndio muda wa kuingia kwenye interview. Wakamzuia tu kwa sababu ambazo hazina maana. Mtoto akanipigia, mama nimeshindwa kufanya interview, nimerudi. Naelekea nilipofikia. Nikamwambia sawa, okay, rudi nyumbani. Akaniambia sawa. Sasa nikawa nimeumia sana hicho kitu. Hiyo 2020. Mwaka jana katika ile kongamano la familia nikashika majina, nikashika picha. Nikamwambia Mungu, imefika mwisho kwa mateso ya watoto wangu. Imefika mwisho kwa anayewatesa. Imefika mwisho kwa vizuizi vya hii familia. Mtoto wangu mwezi wa 10 wakampigia simu wenyewe tena kule CRDB, wakamuita.
Aya. Hebu pokea na wewe kwa sababu neema hiyo hiyo itakutendea. Hebu mshangilie Yesu kwa hiyo neema, kwa sababu neema hiyo hiyo itakuja kwako. Yesu tunakushukuru. Jesus.
Akafanya interview, wamemchukua, namshukuru Mungu, akamwambia tunakupa ajira ya mwaka, lakini naamini kupitia hii madhabahu si ya mwaka, ni ya moja kwa moja.
Hallelujah.
Na huyo wa kike na yeye ameitwa, yuko ofisi ya waziri mkuu Tanga, ameenda kujitolea.
Amemfanyia amani, ashangiliwe tena. Thank you. Asante Yesu.
Huyo aliyesoma sheria ameitwa Tanga, ameenda kujitolea kwenye ofisi ya waziri mkuu. Najua Mungu ataenda kutenda, atapata ajira.
Oh.
Shuhuda nyingine, familia yangu nilikozaliwa, mama yetu alifariki mwaka jana mwezi wa pili tarehe 25. Ikawa tuna tofauti kubwa sana, tumeacha watoto 7. Wa kwanza kaka yangu, wa pili ni mimi. Kwa hivyo mimi ni dada. Familia ikanisimamisha, ikaniambia tunakuchagua kama mama. Hatutachagua mama mkubwa wala mdogo. Wakakataa familia nzima, wakasema hatutaki mtu yeyote, dada yetu atasimama kwenye familia. Nikawa nakutana na changamoto kubwa kwenye hiyo familia, kuongoza watu 6. Mimi ni kama mama na wakati siwezi. Nikamwambia Mungu kwenye ile kongamano la familia, ingilia kati familia yetu, leta amani, leta upendo, leta umoja. Kwa kweli Mungu ametenda. Kuna watu walikuwa hawaendi hata kanisani, wameanza kwenda kanisani.
Oh. Asante Yesu.
Namshukuru Mungu sana. Kingine Mungu ninamshukuru kupitia hii madhabahu. Nilijenga nyumba nikahamia 2015. Sikuwahi kuweka geti, kila nikipata pesa zinapita sijui zinakoenda. Nilivyokuja kwenye haya maombi ya familia na ukombozi wa kila kitu, nimeweka geti, nimeweka garden, naenda kumalizia.
Ah!
Namshukuru Mungu wa hii madhabahu.
Thank you.
Mungu wa hii madhabahu ana majibu. Nilikuja siku hiyo Onesimo alitangaza kuchangia redio. Nikamleta binti yangu yuko form 3, alikuwa form 2 mwaka jana. Nikamwambia mtoto wangu simama ahidi redio. Akasimama akaniambia mama ni ahidi, nikamwambia ahidi hela unaitaka. Akaniambia mama hali ya uchumi ni ngumu nyumbani, nitaahidi. Nikamwambia ahidi. Akaahidi hela ndogo sana shilingi 5,000. Mimi nikaumia. Mimi nikaahidi 20,000. Nilivyoleta ile pesa hapa, Onesimo akanishika akaniombea akaniambia na kufungua kwenye kila eneo la maisha yako. Akamshika na mtoto wangu, akamwambia hautazuiliwa tena. Amepata division 1. Namshukuru Mungu.
Ah, asante Yesu.
Namshukuru Mungu wa hii madhabahu.
Thank you.
Mungu anajibu. Kwa kweli nimemuona Mungu kupitia mwalimu Onesimo, kupitia hii madhabahu.
Amen.
Hii madhabahu ina majibu.
Amen. Mimi mtoaji akibarikiwa wasishangai, ni kanuni. Tumshangilie tena huyu baba sasa. Thank you.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe sana.
Amen.
Na mimi ninamshukuru Mungu, nimemuona Mungu sana kwa viwango vikubwa ambavyo si vya kawaida mahali hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na mimi huwa nashambuliwa sana na magonjwa mara kwa mara. Lakini namshukuru Mungu tangu niingie hapa, nikishasikia tu dalili, nikishakuja, nikishaingia kwenye uwepo, magonjwa yanaisha.
Sio mshangilie.
Haleluya. Hilo nambariki nalo Mungu. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Ninamshukuru Mungu tena, wiki hizi zilizopita mbili nimepita kwenye mpito mgumu sana, lakini kabla sijaanza kupita nilisikia neno la Mungu lililoko Zaburi Warumi 8 mstari wa 31. Neno ambalo lilisema kwamba Mungu yu atakuwa upande wangu, hatanipigania, hatanitetea.
Wow.
Na kila silaha itakayoinuka juu yangu haitafanikiwa. Na kila ulimi utakaonihukumu utahukumiwa kuwa mkosa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninapenda kuwafariji na hilo neno ambalo Mungu alilitia kwenye kibao cha moyo wangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi ikafika siku moja nikachukua mfuko na kwenda kwenye majani ya ng'ombe. Lakini nilipofika kwenye majani ya ng'ombe, nilipoanza kutoa majani, wakati nilipokaribia na kujaza mfuko, alikuja nyuki mmoja akaning'ata hapa. Baadaye nilimshika nikamuulia hapa hapa. Nilipomaliza kumuulia hapa usoni pangu, walikuja wakajaa wengine wengi kichwani. Bwana asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana. Nilipita kwenye hali ngumu sana kwa ajili ya wale nyuki ambao walijaa kwenye kichwa changu. Bwana asifiwe. Mungu aliruhusu, sikupata wa kunisaidia. Nilianza kupewa ufahamu na kuanza kukemea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Safi, safi.
Nyuki wanaendelea kunishambulia ukichwani na huku na huku na huku. Walinishambulia wakati nikiendelea kukemea na kuambia watu waniokoe, watu walinikimbia. Haleluya. Mungu aliruhusu ili ainuliwe siku ya leo. Niliendelea kukimbia kuelekea upande wa juu wakati nyuki zimenijaa usoni.
Hebu sasa tuambie, ukaanza kukemea, si ndio?
Kukemea, kukemea, kukemea na kukimbia.
Nini kikatokea bibi?
Basi baadaye nyuki waliniacha wenyewe.
My God! Tumshangilie Yesu. Ili jina linaweza. Ukishambuliwa na nyuki, tumia hilo jina. Thank you.
Haleluya.
Amen.
Kutokana na yale mashambulizi, ghafla nilisikia moyo unauma kwa sababu ya ile sumu. Lakini niliendelea kukumbuka lile neno. Nikamwambia Mungu, ulisema kila silaha inukayo juu yangu haitafanikiwa. Nikachota maji nikanywa,
Ikali kaka shwari. Amepata ufunuo. Amen. Thank you.
Ninamshukuru kwa huo mpito.
Mungu alikuvusha, Mungu akutunza kuhifadhi. Anayefuata?
Amen.
Amen.
Bado kidogo.
Aha.
Bwana asifiwe. Bado shetani hakukata tamaa. Ng'ombe wangu tena naye tuliambiwa tulete kamba kipindi cha nyuma, mtumishi.
Kila mtu aombee kazi yake.
Tulete kamba. Nikaleta kamba ya ng'ombe.
Wewe ndio ulipata ufunuo wa kamba, sikusema tulete kamba, kila mtu.
Ulisema tulete mwenye mifugo alete.
Sawa.
Basi nikaleta kamba. Bwana asifiwe. Basi nilipoenda majani nikaacha mfugo wangu akiwa mzima. Mtoto akaja kuniita nyumbani, akaniambia mama, kaangalie ng'ombe jinsi amekuwa kule kwenye kwa ng'ombe anakokaa. Basi nikaacha majani nikaenda nikaangalia ng'ombe. Nilivyofika kwa ng'ombe nilikuta ng'ombe amekaa lakini hawezi kusimama. Bwana asifiwe. Niliendelea kuanza kukemea ng'ombe, ni kwamba anajiviringisha kwenye kiondi tu hivi kwa ng'ombe hivi, anajiviringisha. Na mimi naendelea kukemea na kukemea na kukemea zile roho ambazo mtumishi wa Mungu alisema roho za mauti na uharibifu.
Very good.
Nilianza kupambana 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 kupambana, masaa 2.5 baadaye ng'ombe akajikaza akasimama mwenyewe. Sasa
Ili jina, ili jina. Hebu mwenye jina apewe makofi. Thank you. Unajua bibi akisema ng'ombe wewe unacheka, lakini hiyo ndio ofisi yake. Kama ilivyo ofisi yako wewe mjini au kijijini. Tumshangilie Yesu. Thank you. Aha. Chap chap time.
Shalom, shalom.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea.
Amen.
Zaidi sana kwamba Mungu anapatikana kwenye hii madhabahu na anaonekana na anatenda. Na mara zote Mungu ulithibitisha neno la mtumishi wake. Ninamshukuru Mungu maana kupitia hili kongamano ambalo tunaendelea nalo sasa hivi, Mungu ameniepusha mtoto wangu na mauti. Jana alipokuwa anarudi kurudi anaondoka kwenda chuoni, ilikuwa alfajiri. Akiwa amepanda toyo, toyo iliteleza tu kidogo. Kwa bahati mbaya alikuwa amefunga Masai shuka, ilijisokota ndani ya ile cheni ya pikipiki, ilimburuza na huku ikiwa imemfunga shingoni. Kwa hiyo ni kwamba anamwambia tu dereva toyo nanyongwa nanyongwa, mpaka alipopata mpenyo wa dereva toyo kupaki toyo na kumuokoa sasa, lakini ameshaburuzwa na huku ule shuka Masai imemnyonga shingoni. Lakini kwa neema ya Mungu yuko mzima na anaendelea vizuri na aliweza kuendelea na safari.
Mungu anahifadhi uzao ashangiliwe.
Nilikuwa na waasa. Tunaposikia ni kongamano la kuombea familia au ni chochote mtumishi wa Mungu anachokuwa amekitangaza mahali hapa, tuje kwa kumaanisha. Maana ninaamini ni kwa maombi yale yamemhifadhi yule mtoto.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la pili, namshukuru Mungu kupitia wiki mbili zilizopita mtumishi alisema kila mtu aje na kazi zake za mikono tuje kuziombea. Nilikuja na udongo mahali hapa, niliuombea. Nilikuwa na ng'ombe ana zaidi ya mwaka hajalilia dume. Lakini toka ule udongo nilipourudisha, ng'ombe sasa hivi yuko vizuri.
Mungu wa maongezeko ni mwema. Thank you.
Mungu akubariki sana mtumishi kwa ufunuo na mafuta mabichi yazidi juu yako.
Amen. Amen. Karibu. Thank you. Yesu ni Bwana.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na mimi niko mbele yenu nikipenda kumshuhudia Mungu matendo yake makuu aliyofanya kwenye maisha yetu, nyumbani kwangu, kwenye kazi zangu za mikono, kwa watoto wetu. Kifupi ni kwamba Mungu ametufanyia maajabu yasiyo na hesabu. Neno la Mungu lituambia kwamba Mungu atatutendea maajabu yasiyo na hesabu.
Amen.
Baada ya kongamano la siku 21 ambalo tulishiriki na mume wangu, tuliorodhesha mambo mbalimbali ambayo tulitamani kwamba Mungu atutendee. Wakati mwingine tulitamani kuyafanya yawe madogo kwa sababu tunaangalia hela zake mbona ni nyingi sana. Lakini kadri tulivyokuwa tukipokea mafundisho, tukawa kila siku tunaongeza hitaji, tunaongeza hitaji. Tukawa tunasema tu hamna shida, kwani Mungu si ndiye anafanya. Lakini baada ya pale Mungu akaanza kutushangaza hatua moja baada ya nyingine. Nimechelewa sana kuja kushuhudia kwa sababu nilikuwa nasubiri nukta ni ili nije kwamba Mungu niseme hapa ndo Mungu amefikia, nije sasa kusema. Lakini naendelea kuona Mungu anatenda, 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 havifiki mwisho. Haleluya.
Amen.
Leo nikasema hapana, mbona kama nilisema havifiki mwisho jana tena kingine kimetendwa. Nikisema ni leo nisiseme, kesho tena kinatendwa kingine.
Amen.
Nikasema ngoja leo niseme ili mjenge mtu mmoja, na Mungu anaendelea kutenda kwa sababu neno la Mungu linatuambia kwamba matendo ya Mungu ni endelevu.
Amen.
Mungu matendo yake hana mipaka.
Yeah.
Mpaka wote unawekwa na adui hautasimama. Mambo ambayo Mungu aliyafanya, kwanza kwenye kazi yangu, nianze kwenye kazi yangu kwamba mimi huwa nafanya kazi mbalimbali, sana sana ni mwanasheria, lakini nafanya kazi kwenye masuala ya maendeleo ya jamii, ambapo ninafanya kwenye miradi mbalimbali, watu wanafanya development projects. Kwa hiyo huwa ninafanya consultancies. Mungu akanifungulia milango mingi. Nilikuwa na kazi moja kubwa sana nilikuwa naifanya, lakini bila hata kujua watu kutoka nje ya nchi ambao hata sikuwa na mawasiliano nao. Kifupi niliwahi kwenda kwa mwaka 2019, nikarudi, kwa hiyo hatukuwa hata na mawasiliano nao. Wakanipigia simu, tafadhali Ana, kazi hii tunaona kama unaweza ukatufanyia hapo Tanzania, unaweza ukaifanya? Nikamwambia why not, naweza nikaifanya. Kwa hiyo nikapata ile kazi.
Nika ile na contract hiyo kazi siku hiyo, napata tena wito mwingine. Tafadhali tuna kazi hii tunataka kufanya. Unaweza ukatusaidia? Why not? Nitafanya. Kwa hiyo yani kazi juu ya kazi, kazi juu ya kazi, kazi juu ya kazi.
Yesu aweza akapewa makofi, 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 makofi kama anavyotoa kazi, kazi, kazi. Shangilia tena Yesu. Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Hata jana bado Mungu ameendelea kufanya.
Amen.
Nilikuwa nimeenda mahali tu kwa appointment ya kawaida, kuna update nilikuwa naenda kumpa mtu. Katika kuongea tu wasa, oh, kumbe unaweza kufanya hivi. Tafadhali hebu nenda tuandikie technical proposal na financial proposal utufanyie kazi hii. Jana tu, kwa hiyo tena kazi nyingine juu ya kazi nyingine juu ya kazi.
Mwaka wa kutimiziwa, Bwana anatimiza. Pewa makofi yasiyo na hesabu. Shangilia tena Yesu. Thank you.
Watu wa karibu na wanaonifahamu baadhi huenda hawajaniona hapa muda mrefu kidogo. Ni kwa sababu ya maajabu hayo kwamba Mungu amenibariki kiasi kwamba
Umeenda kuleta hela, wewe hamna shida. Mshangilie Yesu. Yeah.
Ya Mungu ananibariki kiasi kwamba ninakuwa nina muda unakuwa hautoshei. Aidha nakuwa nasafiri sana, silali usiku, nafanya kazi usiku na mchana. Jina la Bwana libarikiwe kwa matendo yake makuu aliyofanya kwenye maisha yangu.
Amen. Amen.
Nilitanguliza sadaka yangu, lakini nitaendelea kuleta zaidi na zaidi. Amen.
Amen. Amen. Mara zote nasema mtoaji akibarikiwa wasishangai sana. Yale ambayo unataka Mungu akutendee akakutimizie mwaka huu. Ninyi ni special case, naomba muwe wa mwisho eh? Yeah, thank you. Keti pale karibu ninyi, chap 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 chap.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mengi aliyotenda katika familia yangu. Sana sana katika masomo yangu. Sisi katika familia yetu namshukuru Mungu sana kwa kuwa Mungu amekuwa na sisi kuanzia katika elimu yetu kuanzia tukiwa wadogo mpaka sasa hivi. Mpaka kila mmoja alipo Mungu amemsaidia na hajawahi kushindwa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya dada yangu, elimu yake na Mungu amemsaidia kuanzia chekechea mpaka amemaliza chuo kikuu. Mungu kampigania, amemaliza salama na amepata kazi kaajiriwa ofisi ya mkurugenzi wa wilaya Simiyu.
Hebu Yesu apewe utukufu.
Mwaka jana.
Bwana Yesu asante. Wow.
Namshukuru Mungu kwa ajili yangu pia. Mungu amenisaidia kuanzia chekechea mpaka form 6. Mungu kanisaidia nimemaliza salama.
Wow.
Akanisaidia pia nimefanikiwa kupata nafasi ya kusoma degree ya sheria chuo kikuu Mzumbe.
Yesu ni mwaminifu. Shangilia Yesu kwa ajili ya mipenyo ya elimu. Thank you Jesus.
Ila nimesoma mwaka wa kwanza na mwaka wa pili. Mwaka wa pili kuna mtihani nilishindwa kufanya vizuri, nikaenda nikaurudia, nikashindwa pia kufanya vizuri tena. Ukirudia mara ya tatu kama ukishindwa kufanya vizuri una disco. Sasa nikawa nimeogopa sana, naomba Mungu, nimelia, tumeumia sana, lakini nikamwomba Mungu anisaidie. Nikaenda nikarudia tena mtihani wa mwisho. Mungu amesaidia, matokeo yametoka jana, nimefaulu.
Oh, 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 oh. Watu wanaoelewa wanaelewa. Hebu mshangilie Yesu. It's not a game. Jesus.
Namshukuru pia Mungu kwa ajili ya mdogo wangu.
Basi, basi.
Amesoma.
Endelea.
Mungu kamsaidia, amesoma kuanzia form 1, amesoma kuanzia chekechea mpaka form 4 kufanikiwa. Mungu kamsaidia amepata division 1.
Oh. Shangilie tena Yesu. I say. Mungu anafaulisha jamani hapa.
Alikuwa anapenda kusomea udaktari akifika chuo, lakini tukaona kama akienda form 6 itakuwa ngumu kupata marks ambazo zitamruhusu akasome clinical medicine moja kwa moja. Tukamshauri aende.
Kwa hiyo nini kimetokea sasa kwa sababu ya time?
Alivyoenda chuo, kwa bahati mbaya ameshindwa kumalizia semester ya kwanza chuoni kwao. Ukishindwa kupata marks fulani huruhusiwi kufanya mitihani yote. Kwa hiyo alishindwa kufanya mitihani miwili, sasa hivi amerudi nyumbani.
Mungu yule yule aliyewavusha atawavusha na hapo katika jina la Yesu. Thank you. Karibu. Thank you. Tayari?
Namshukuru pia Mungu Kwa ajili ya mdogo wangu wa mwisho ambaye yuko form 3 sasa hivi, Mungu kamsaidia, amepata division 1 ya 7 mwaka matokeo ametoka form 2 mwaka.
Amen. Mpe Yesu makofi ya nguvu. Thank you, thank you, thank you. Mungu akubariki na familia yako. Chap chap time inakimbia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu wa madhabahu hii maana amenitendea mambo makubwa kwenye familia yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la kwanza Mungu alilonitendea mwaka 2019 nilimuomba Mungu nijenge nyumba. Namshukuru Mungu nimejenga nyumba, bado sijahamia ila nataka kumalizia finishing. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Umejenga nyumba.
Ndio.
Makofi yako wapi? Mbona mna wivu?
Namshukuru Mungu pia mwaka jana mume wangu baada ya mimi kujifungua mtoto, mume wangu hakuwa na kazi yoyote. Lakini namshukuru Mungu niliambatanisha mahitaji yangu kwenye madhabahu hii, nikamwambia Mungu, naomba Mungu umpe mume wangu kazi. Namshukuru Mungu, Mungu alimuinulia mtu, akamuinua akampa kazi ya biashara ya kwenda mikoani. Namshukuru Mungu, Mungu amemuinua mume wangu, yuko viwango vya juu. Sifa na utukufu namrudishia yeye.
Shangilie Yesu. Shangilie tena Yesu. Angalau wewe unamwombea mume wako mama.
Jambo lingine namshukuru Mungu, mwezi wa pili nilijifungua mtoto. Nilipojifungua hapo hapo nililazwa hospitalini. Mtoto wangu alikuwa anaumwa sana. Yaani kila nakaa mwezi mmoja hospitalini, nikirudi nyumbani nakaa wiki mbili narudi tena hospitalini. Hivyo hivyo miezi 9, mwaka. Yaani namshukuru Mungu kweli nililazwa Mount Meru tarehe, I mean ilikuwa ni 19.
Yesu akafanyaje?
Tarehe 21 niliruhusiwa, nikamwambia Mungu, naomba Mungu wa Israeli, kwa kuwa nilikuacha wewe kwenda kwenye ile madhabahu ya mbingu duniani, Mungu naomba unifungue niende kwenye ile madhabahu, na nikienda nikaacha ule ugonjwa wa mtoto wangu pale pale. Namshukuru Mungu mpaka leo mtoto wangu ni mzima, tena anacheza vizuri, tunaongea naye vizuri, anasimama vizuri.
Yesu anayeponyesha aliyekwisha kuyabeba ashangiliwe tena.
Sifa na utukufu namrudishia Mungu wa madhabahu hii ya mbingu duniani, maana amefanya na nitazidi kumtumikia tena.
Amen. Yesu Kristo ni Bwana.
Jambo lingine la mwisho, namshukuru Mungu. Mimi tangu kuzaliwa kwangu nilikuwa namtumikia Mungu katika swala la uimbaji. Namshukuru Mungu wa mbinguni, nilivyoolewa nilishuka sana kiwango cha kumwimbia Mungu. Lakini namshukuru Mungu kuanzia juzi ameniinua na ninaitwa kwenye matamasha na nitazidi kumwimbia mpaka kufa kwangu.
Hebu mshangilie.
Na
Mshangilie Yesu. Amen. The problem is not your husband. Anayefuata?
Haleluya.
Amen. Ongeza sauti mtumishi wa Bwana.
Haleluya.
Amen.
Yesu atukuzwe.
Amen.
Ninamtukuza huyu Mungu awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu mno kuliko tuyawazayo.
Mwekee maiki vizuri.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mdogo wangu. Mungu amembadilishia maisha. Alikuwa ni mlevi, mlevi wa kupitiliza. Yaani ule mlevi wa chakari. Yesu amembadilishia maisha. Ninamshukuru Mungu. Nilikuja ibadani, nilikuwa nafuatilia mafundisho kupitia YouTube kabla ya kuja hapa. Lakini nikachukua hatua ya kuja. Wakati nimekuja nilikuta kuna taratibu zile zinaendelea za ufunguzi wa redio. Yaani wakati nimekuja nilikuwa kwenye hali mbaya kiuchumi. Lakini nikasema, Mungu, hii fursa inanipitaje? Nikachukua hatua, nikasema Mungu, hii naomba usishughulike na mimi, shughulika na yule mdogo wangu. Wakati nimekuja siku nyingine tulikuwa tunafundishwa somo la je, ni muda wa Mungu bado au ni kifungo?
Au ni kifungo.
Baada ya neno wakati wa maombi, mtumishi alisema kuna mkaka yuko very addicted na pombe. Very addicted, alirudia mara tatu. By the time anasema hivyo, mimi nilikuwa nimekaa pale mwisho. Moyo ukawa unanienda mbio. Kijana huyo kaka alikuwa hayupo hapa. Mimi nimekaa pale, akasema yeyote anayewakilisha hiyo familia. Mimi moyo unanienda mbio, hatimaye nilijikuta niko hapa na kiatu changu kimoja. From that day nawaambia watu wa Mungu, kuanzia Disemba yule mtoto, yule kijana hajavuta bangi,
Hajagusa bangi wala pombe. That is Jesus Christ. Shangilia Yesu kwa neno la ufunuo.
Yaani hajakunywa pombe kuanzia Disemba. Si pombe, si sigara, si bangi. Na alikuwa ni mlevi yule wa chakari. Yaani watu wenye ndugu zao wenye walevi wanaelewa.
Na nimepitia, maana nilikuwa namuomba sana Mungu kwa ajili yake, mpaka nikapata vikwazo vya familia, mpaka nikawa naambiwa huyu achana naye ni mizimu ya kwao. Lakini nikasema no, sio Yesu huyu ninayemjua. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yake.
Unajua neno lako la ufunuo likija, utakuta kiatu chako kule, wigi kule. Haya, wakusaidia mic, Furaha kamata, punguzie mic naona. Tayari umemaliza? Malizia.
Pili, namshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii, kwa ajili ya madhabahu hii. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Wapendwa, Yesu anatukuzwa mahali hapa. Hilo namshukuru Mungu.
Yesu anatukuzwa mahali hapa. Alafu mtukuzi unakaa hivi. Tukuze huyu Mungu basi anayezungumzia. Thank you.
Ninamshukuru Mungu. Yaani hii neema ninaomba Mungu atupe adabu.
Yeah.
Kwa kweli tusizoelee neema. Yaani hicho ndo naomba Mungu atusaidie tusizoelee neema.
Amen. Alafu una akili eh? Una akili sana. Mungu akubariki. Yaani ukishaona mtu anaongea vitu vya namna hiyo, zima. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kipekee namshukuru Mungu kwa sababu ameniponya.
Aha.
Kipindi cha nyuma mtumishi alikuwa Kaleloni. Nikawa nahudhuria ibada mahali pale.
Wewe twende.
Sasa siku moja mtumishi akawa anapita. Akasema unamwona huyu mdada wamemtesa sana. Akaniombea nikapona. Kuanzia siku hiyo nimepona kichwa, maana nimerudia shule mara nyingi, nimerudia shule mara tatu. Nilikuwa naishi kwa dawa, nilikuwa natumia madawa na hamna hospitali sijatibiwa hapa Arusha.
Oh.
Nimefanyiwa CT scan, nimefanyiwa MRI, nimepelekwa KCMC. Walimu wakawa wanasema huyu ameharibika kisaikolojia, kwa hiyo hawezi tena kuendelea kusoma. Kiukweli nilikuwa naishi kwa dawa, mimi siwezi kulala bila dawa. Lakini toka siku hiyo mtumishi alivyoniombea nilipona.
Yesu, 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 Baba wa yote anawezekana. Ape makofi yote. Thank you, Jesus.
Lingine namshukuru Mungu. Kuna kipindi nilikuwa nahudhuria mahali hapa, nilikuwa kwenye uchumba. Nikawa naombewa hapa hadi saa 3 usiku. Lakini namshukuru Mungu nimefanikiwa, nimeolewa.
Dili ilitiki. Asante Yesu. Thank you.
Jumapili tena nilivyokuja hapa, mtumishi akasema kuna mtu yuko free period. Ilikuwa ni mimi.
Alisema yuko?
Namshukuru Mungu nimepona.
Shangilia na Yesu.
Jamani watu wa Mungu, mnapokuja mahali hapa uwe serious na Mungu. Na neno la mtumishi anavyotamka ni kweli.
Oh. Bwana Yesu asante. Thank you. Karibu madam. Amen.
Mimi namshukuru Mungu maana amenitendea mambo mengi sana kwenye hii madhabahu. Nimekuja tu mwanzo wa mwaka, nilishatoa pia ushuhuda. Namshukuru Mungu sana maanake amenisaidia. Yaani kila kinachosema kwenye madhabahu kinanihusu mimi. Kuna siku mtumishi alisema kuna watu wamebeba neema ya familia. Na mimi mwenyewe nikawa nimejikuta kwamba niko huko mbele. Na nikaombewa nikafunguliwa kwenye roho za kutumikishwa. Zilinitesa muda mrefu kwa sababu kweli mimi nilikuwa ni mfanyabiashara, niseme tu ni mkubwa. Nimeenda mpaka nchi za nje. Nilikuwa na maduka yangu, nikaja nikavunjika mguu, yale maduka yakaisha. Nguo nikarudisha nyumbani. Nilikata tamaa ya biashara. Sikuwa na hamu ya kufanya tena biashara. Kwa kweli mwaka juzi ndio nikafungua duka. Lakini mwisho wa siku lile duka likawa linaisha. Siku moja nikaja hapa mtumishi akasema kwamba kuna hata kama una kitu kidogo fanya hicho hicho. Akasema kwamba bado akarudia lile somo, kuna watu wamebeba neema za familia. Mimi ni mmoja wapo kwa sababu Mungu alinitoa mahali pagumu kwenye maisha. Basi nikawa nimeshika kile ambacho mtumishi alichokuwa anasema. Na pia akasema kuna mtu anataka kuachia duka hapa. Usiachie hilo duka.
Mungu anasema usiachie. Ni mimi ndio nilikuwa natafuta mtu wa kuweza kulichukua hilo duka.
Just imagine.
Nimetafuta kama watu wawili. Nikamwambia nipeni tu milioni kwa sababu nimelitengeneza hili duka kwa gharama. Naona mambo yangu hayaendi. Nikawa nataka kuliachia ile aliposema tu kuna mtu anataka kuachia hili duka. Usiachie, akawa anasisitiza kwamba hata kama ni kitu kidogo wewe fanya. Na akasema nguvu, kila mtu ameumbiwa mafanikio. Sema kinachomaliza mafanikio ya mtu ni nguvu za giza. Mimi nikawa nashika yale maneno hivyo hivyo na kazana. Namshukuru Mungu, wiki iliyopita nikapata ujasiri nikaenda benki kukopa mkopo. Akaniambia sasa wewe umezoea kuchukua mkopo mkubwa, huu mdogo utakutosha. Nikamwambia nipeni hivyo hivyo. Akasema ngoja tukuongezee. Wakaniongezea, wakanipa ile hela. Lakini mtumishi akasema ukipata chochote njoo nacho hapa. Mimi Jumamosi nilikuwa kweli nimeibeba hiyo hela. Nikaja hapa kwa ajili ya kumuona mtumishi, lakini bahati nzuri nafikiri atakuwa alikuwa amechoka, lakini nikaombewa na mtumishi hapa. Nikasafiri, nilikuwa naogopa safari. Kwa kweli nilikuwa naogopa safari, nikasafiri hivyo hivyo mpaka Nairobi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akanisaidia nikaleta mzigo.
Hebu tumshangilie Yesu. Duka linaendelea, duka linaendelea. Yesu ashangiliwe, Yesu ashangiliwe tena. Mshangilie tena Yesu. Lakini unaweza ukamwona Mungu alivyo, anavyoona. Unajua nikiwa madhabahuni nikisema kuna mtu anataka kuachia duka, unaweza ukasema this guy is just talking, eh? Lakini kila mtu ana neno lake. Na leo utakutana na neno lako tena.
Kitu kingine nimepata pia ujasiri wa kumtumikia Mungu, kwa sababu nilikuwa naona kama nashindwa kukaa, yani nikienda nafanya kidogo, yani niliona nafanya kwa kiwango kidogo, lakini kupitia madhabahu nina ujasiri. Natamani hata kuwaleta watu wengine waje hapa ili waje wapate nguvu iliyoko hapa kwa ajili ya kutumika.
Wow, tumshangilie Yesu.
Nyumbani kwetu pia nilikuwa sina amani. Nakosa amani pia kwa ajili ya ndoa, mambo ya pombe pombe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo pamoja na pombe nilipata neema. Mume wangu amekuwa pia mtu mzuri, tulikuwa hatuwezi tukakaa tukapanga mambo yetu, hata mkipanga mfiki mwisho. Lakini sasa hivi tunapanga, tunasaidiana hata shughuli.
Yesu aliyerejesha shangiliwe tena. God bless you madam. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Asante Bwana Yesu.
Shalom.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nina kila sababu ya kumuinua Mungu na kumtukuza kwa yale aliyoyatenda. Pia ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa madhabahu hii.
Amen.
Kwa kweli Mungu anamtumia kwa viwango vya juu sana.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Nina shuhuda nyingi ila nitaja zile chache. Shuhuda yangu wa kwanza ni tulipokuwa kwenye maombi yale ya siku 21 ya kuanza mwaka. Nilitembea na neno lile la kinabii alilolitoa mtumishi, mimi na familia yangu, kwamba ni mwaka wetu wa kutimiziwa mambo yetu yote kiungu. Kwa hiyo nilikuwa kwenye familia tulikuwa tumenunua viwanja 4 kule Dodoma 2012, na vile viwanja ilikuwa ni maeneo yaliyopimwa rasmi. Kwa hiyo baada ya ununuzi huo tukawa tunaendelea na mchakato wa malipo, lakini ghafla yule ambaye tulikuwa tumemwachia ashughulikie swala hilo la malipo, asimamie vile viwanja, akawa yani haieleweki. Na baadaye tulivyomfuatilia, yani tumefuatilia mpaka tukachoka, tukaamua tu kwamba sasa basi tuache, tumwache Mungu afanye, maana kwa akili za kibinadamu tulishafika mwisho. Yaani kuna mambo mengi yaliyotokea ambayo yani unashindwa hata kuyasimulia. Na mtumishi sasa alipokuwa akifundisha kwamba kuna roho za mipaka, yaani kuna watu wamewekewa mipaka kwamba hawatafika hapa, wataishia hapa. Basi wakati tunaomba yale maombi ya kujifungua katika hilo eneo, kwa kweli mimi na familia yangu tuliomba kwa mzigo sana. Tukamwambia Mungu, yamkini kuna mipaka tuliyowekewa kwenye eneo hili la kuongezeka. Kwa hiyo tukaanza kuivunja hiyo mipaka, na nakumbuka 2019 mtu yule yule ambaye alituzungusha, maana baadaye nilifuatilia kwenye ofisi ya ardhi, Nikakuta vile viwanja tayari wameshapewa watu wengine. Lakini mtu yule yule baada ya yale maombi, basi 2019 akatuita. Kwa hiyo nikaenda tena Dodoma, tukapewa viwanja vingine. Kwa hiyo
Mungu wa marejesho ashangiliwe. Thank you.
Kwa hiyo wakati tuko kwenye maombi sasa ya siku 21, yani viwanja tayari alishatupa hivi lipieni. Lakini kukaa kuna kusuasua ambako sio kwa kawaida. Yaani kama kuna jinsi fulani mtu unasahau, kuna jinsi fulani unashindwa. Lakini tukiwa kwenye maombi ile siku ya 19 tulikamilisha malipo yote ya viwanja vyetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa kile alichofanya. Kwa kweli mimi naamini si akili ya kibinadamu, ni Mungu wa madhabahu hii aliingilia kati hilo jambo.
Amen.
Lakini kwenye roho hiyo hiyo ya mipaka, naomba nizungumze tena kwa habari ya watoto. Watoto wangu wote wamesoma mpaka, yani kwa elimu ile ya msingi, yani mpaka form 6 wamemaliza. Lakini walipokuwa wakisoma kuanzia elimu ya msingi mpaka form 4, yani maendeleo yao huwa ni mazuri sana, wanafanya vizuri sana na wanafaulu kwa kiwango cha juu sana. Na walikuwa wanafaulu kwa kiwango cha juu sana. Wote walipata division 1 kwenye matokeo ya form 4, wakaenda form 5 na form 6. Lakini form 5 wanaisoma vizuri, lakini form 6 ilikuwa inaleta shida sana kiafya. Sasa tukawa yani sisi sasa wakati tunaombea ile roho ya mipaka, tukawa tunarejea, huyu mtoto wetu wa kwanza alifanya hivi, huyu mwingine alifanya hivi, huyu mwingine hivi, inakuwaje? Matokeo yao inakuwa yani kile walichokipanga kwamba nitakifanya hiki hakiwezekani. Kwa hiyo inakuwa matokeo yao hayaendi sambamba na jinsi ambavyo wanatakiwa kufaulu. Ufaulu wao unakuwa ni mgumu. Kwa hiyo ikawa tulipokuwa tukiombea familia sasa, kongamano la familia, mtumishi akawa tena hiyo hiyo roho tena akawa anaitaja, anasema kuna roho za uonevu kwenye familia, yaani kwamba kuna mtu yeye yupo tu pale, yani hawezi kufanya kitu kingine chochote, yaani kama ni watoto basi amewekewa kwamba watoto wake watafika hapa. Kwa hiyo sisi tulisimama kwenye maombi tena tukaomba kwa bidii, na vile vile pamoja na ushirika wa meza ya Bwana mahali hapa tukawa tukishiriki, na kila tukishiriki meza ya Bwana hatuachi kuwataja watoto, kuwafungua katika elimu yao, kazi zao na matarajio yao. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kweli, Mungu ametushangaza.
Hebu mshangilie Mungu ashangazaye. Mshangilie Mungu wa surprise in Jesus mighty name.
Mungu ametushangaza sana. Matokeo ya watoto wetu yamebadilika.
Amen.
Na nikisema ni watoto sasa hivi tuna mmoja tu, maana wengine wote tayari ni wakubwa.
Amen.
Kwa hiyo huyo mmoja tangu alipoanza chuo kikuu hajawahi kupata GPA ya 4 kushuka chini. Yeye anapata kuanzia GPA ya 4 kwenda juu, na safari hii sasa amepata GPA ya 4.8.
Hebu tumshangilie Yesu. Tumshangilie tena Mungu anayefaulisha uzao. Oh my God.
Lakini wakati anapata hiyo GPA, ile roho sio kama ilikuwa imenyamaza. Hizo roho za upinzani. Akiwa yani amebakiza siku kama 3 anafanya mitihani, akaugua ghafla, akawa amelazwa hospitali hajiwezi. Sasa siku hiyo tulikuwa tuna ushirika wa meza ya Bwana hapa. Wakati tunashiriki tulikuwa tumepatana na babake. Mimi nikasema tu kwamba Bwana, kupitia ushirika huu wa meza ya Bwana, hii damu itasafiri mpaka kwa huyu binti na atakuwa mzima na atafanya mitihani. Kwa hiyo ameanza kufanya mitihani akiwa ametoka hospitali kwenye drip, yani yuko na hali ile ambayo sio nzuri.
Na Mungu amemvusha.
Na Mungu akamvusha akafaulu mitihani.
Tumpe Yesu makofi yaliyoshiba. Thank you. In Jesus mighty name.
Na lingine ninamshukuru Mungu kwa ajili yangu mwenyewe binafsi. Kweli nilikuwa nina shida moja ofisini. Niseme sio ofisini, karibu kila mahali, lakini zaidi ofisini. Yaani iliingia roho moja ambayo hata sielewi. Yaani ukifika ofisini, yani wale wenzio wote yani wanakuchukia. Hawataki kukuona pale ofisini. Yaani wakikuona wanakuona kama ni adui vile kwenye ofisi. Ni kupitia maombi ya kongamano la familia, Roho za kuondoa uonevu. Mimi niliomba kwa bidii sana, nikamwambia Mungu, kwa kweli napita kwenye ulimwengu wangu wa roho, nenda mpaka kwenye ofisi yangu, nenda kwa hao watu wote wanaonichukia. Maana kila siku mimi nilikuwa natangaza kuwapenda, yaani kwambia Mungu sina ninayemchukia na wala sina adui huko ofisini, wote ni rafiki zangu, wote ni ndugu zangu. Kwa hiyo hicho kitu nilikuwa nakiri mara nyingi. Sasa kupitia makongamano na huduma anayofanya mtumishi Mwalimu Onesmo, yaani pale ofisini mimi nina, yaani sijui nisemeje, yaani nina kibali ambacho ninakishangaa.
Mungu aliyekomesha shangilio tafadhali. Mungu aliyekomesha shangilio tafadhali. In Jesus' mighty name. Thank you.
Yaani wale wale waliokuwa maadui zangu ni marafiki zangu sana.
Amen.
Na ninafanya nao kazi kwa karibu.
Amen.
Na tuna perform vizuri sana.
Amen.
Yaani kiasi kwamba wakinikosa lazima watanitafuta.
Jesus Amen.
Kwamba uko wapi tufanye kazi. Ninamtukuza Mungu na ninamshukuru sana.
Hebu mshangilie Yesu. Thank you. Mama yangu sasa uje. Mungu akubariki. Karibu, karibu. Aha. Tuisikie hii familia. Amen. Unaanza wewe, anaanza mama. Haya. Twende tuame.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shalom.
Shalom.
Kipekee napenda kumshukuru Mungu. Niko mbele zenu pamoja na familia yangu kumshukuru Mungu. Ametuwezesha kuvuka katika hatua ngumu ya kuondokewa na mmoja kati ya wanafamilia wetu Priska. Lakini namshukuru Mungu ametutia nguvu, ametuwezesha, hatujaona kupungukiwa.
Amen.
Mungu ametutia nguvu kwa kweli, tunamshukuru sana Mungu. Kibinadamu ni ngumu sana, ni ngumu, lakini kwa mkono wa Mungu tumeweza.
Amen.
Namshukuru Mungu sana.
Amen.
Kingine napenda kumshukuru mtumishi wa Mungu Mwalimu Onesmo, amekuwa pamoja na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tumeuona umoja wake kwenye familia yetu.
Amen.
Namshukuru sana Mungu akubariki mtumishi Onesmo.
Amen.
Kingine napenda kuwashukuru vijana wa Mbingu Duniani. Hakika Mungu awabariki sana vijana.
Amen.
Mungu awabariki mno.
Amen.
Hatukutegemea kwa kweli. Mungu awabariki sana. Hatuna cha kuwalipa, lakini huyu Mungu wa vyote atawalipa.
Amen.
Mungu awainue sana.
Amen.
Nisisahau kuwashukuru nyote familia ya Mbingu Duniani, wanafunzi wa Mbingu Duniani. Mungu awabariki sana, awainue sana, asiwapungukie.
Amen.
Kingine napenda kumshukuru Mungu. Mwaka jana mwezi wa ngapi ile, nakumbuka mtumishi alikuwa anahitaji watu, alikuwa anahitaji shilingi kama milioni 100 hivi kwa ajili ya redio. Sasa mimi wakati huo nilitamani sana na mimi kusimama niwe mmoja wapo kati watakaotoa mchango huo, lakini nilikuwa sina hata 100. Lakini nikasema Mungu, mtumishi akawa anataja viwango vya watakaotoa hiyo fedha, lakini nikasema Mungu, nitasimama na wewe Mungu ni Mungu wa vyote, utanipa cha kukutolea. Lakini namshukuru Mungu, nilisimama na nikatoa ahadi yangu. Sikutegemea hadi nilimalizaje, nilimaliza kimaajabu, sijategemea, na niliahidi kiasi kikubwa, lakini Mungu aliniwezesha nikatimiza na nikamaliza.
Amen. Asante Yesu.
Kingine namshukuru Mungu katika siku niliyoitegemea na kuisubiria ni siku ya leo. Nilitamani sana mamangu siku moja asimame kwenye madhabahu hapa, mahali hapa. Nilikuwa ni ombi langu kubwa sana. Nakumbuka kuna kipindi mtumishi aliniambia usiache kuomba, wewe omba tu atakuja. Mungu ni mwema, ni mwaminifu, na leo yupo hapa mbele amekuja.
Amen. Usiongee sana ukitoka hapa.
Na ina imani haitakuwa ni mwisho, ndo mlango umefunguka wa kuzuia.
Amen. Thank you. Mungu abariki. Aha.
Shalom.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyetupa neema na kibali tukapata kuingia katika hema hili Jehova. Namshukuru Mungu kwa mengi ambayo yametendeka. Kweli Mungu alikuwa pamoja nami katika yale magumu yaliyopita. Priska mtoto wangu ni kama amelala, maana mara ya mwisho alipokaa na Kataro akaniambia, mama, naenda nyumbani. Nikamwambia kwa nini unaenda nyumbani? Akasema naenda kwa baba yangu. Maana hakuwa anaumwa sana, ila ameumwa tu siku tatu. Akaenda hospitali, lakini namshukuru Mungu maana ni kama amelala. Sana namshukuru Mungu. Nikasema leo nije nimshukuru Mungu pia kupitia watumishi Wa Mbingu Duniani, pia na vijana pia waliojumuika na sisi katika ile kipindi kigumu. Kweli nilimuona Mungu pamoja na familia yangu. Namshukuru Mungu pamoja na mtumishi, kweli alikuwa pamoja na sisi kwa maombi pia. Namshukuru Mungu kwa yote, na Mungu awabariki, awalinde, awatunze, asiwapungukie.
Amen. Mungu akubariki wewe na familia yako. Thank you, mama.